Napenda kuchukua nafasi hii sana ni kushukuru mtazamaji wangu na mwanafunzi wangu kwa namna ambavyo umeichagua Shule Tech iwe ni senta yako ya wewe kuweza kujifunza masuala mbalimbali yakiwa masuala ya teknolojia katika engo ya namna ya kutengeneza tovuti na mifumo mbalimbali ya kompyuta. Nikusihi tu kama hujasubscribe basi usubscribe, lakini pia kama una swali, maoni usiache kutuandikia kwa WhatsApp au kwa comment hapo chini. Lakini pia usiache kujisajili katika platform yetu ya Shule Tech ili uweze kupata masomo mengi zaidi haya ambayo unayapata hapa kwa sasa. Okay, katika video iliyopita ya kwanza kabisa tuliweza kuona tovuti ni nini, mambo ya msingi ya kuzingatia kabla hujaanza kutengeneza tovuti. Lakini pia tuliweza kuona mazingira ya kuandaa ili uweze kutengeneza tovuti. Tukasema atakuwa na text editor, lakini pia atakuwa na browser na uwe na kompyuta. Video ya pili tukaweza kuona muundo wa HTML ambao ni huo unauona hapo, lakini pia tuligusia kwa uchache paragraph. Kwa muda wote huu utakuwa nami kwa majina naitwa Paul Mushi, natokea Shule Tech. Okay, katika video ya leo tutaweza kwenda kuona paragrafu kwa upana wake, namna ya kuandika paragrafu zaidi ya moja, lakini pia tutaweza kuweka sifa nyingine ndani ya paragrafu. Tutaweza kuiambia paragrafu iwe na baadhi ya sifa. Okay. Kwa kwanza, kama unavyoona huu ni muundo wetu wa HTML, lakini pia hii ni paragrafu yetu na iko moja tu, na matokeo yake ni haya ambayo unaenda kuyaona. Haya ndio matokeo ambayo unaweza kuyaona, matokeo ya kodi ambazo tumeziandika hapa. Yeah, hii ni paragraph. Okay, sasa tunataka kwenda kuongeza paragrafu iwe kubwa zaidi, lakini pia ziwe nyingi, isiwe moja. Paragrafu ili ziweze kuwa nyingi, utakachofanya utafungua paragrafu nyingine hapa chini, utaandika P, kisha utaambia hii ni paragraph ya pili. Sawa? Kisha utakuja utafunga P yako, then utasave. Ukisave, then ukija ukireload utaiona paragraph yako ya pili, lakini imekuwa ni mistari vimoja tu. Sasa hebu tuongeze paragraph zilizoshiba. Nitafungua browser yangu, nitakuja hapa nitaandika lorem ipsum ambayo imezoeleka sana, kisha nita copy tu ili neno hii sentence nitaicopy mpaka hapa. Kama ukiangalia vizuri utaona ili neno la kwanza ni tofauti na maneno mengine. Kama ukiangalia vizuri neno hili hapa ni tofauti na mengine, ili kama limekuwa bolded. Sasa hiki kitu lazima tukifanye na sisi kwetu kwa itokee hivi hivi. Kwa nitakachofanya, hii paragraph ya kwanza nita delete, nitatoa maneno kisha nitaipaste hapa, kuna L, kisha nitasave. After saving it nitakuja nita reload this one, nita reload. Yeah, ukireload unaiona, si ndio? Unapo reload unaiona lorem ipsum ipo, lakini haifanani na hii hapa. Unaona hii iko bolded, eh? Sasa ili kuweza kuongeza hiyo sifa ya kuwa bolded kuna njia mbili. Njia ya kwanza utaongeza tag hapa inaitwa strong. Strong ta inaandikwa hivyo. Okay, kisha mbele yake utakuja utaifunga pale mwisho ambapo wataka iwe hiyo bolded, utaifunga hivi. Baada hapo utasave. Ukisha save uta reload ili uweze kuona kwamba je, imekuwa bolded. Reload, as you see imekuwa bolded. Kwa hiyo tumefanikiwa, imekuwa kama hii hapa, kama unaona vizuri, si ndio? Okay, kwa kuwa imeshakuwa bolded, sasa hiyo ni njia ya kwanza tumetumia strong, lakini njia ya pili ambayo pia unaweza ukaifanya ikawa strong, ikawa bolded, si lazima utumie strong, unaweza ukatumia kitu kinaitwa bold au B, ambayo hii imezoeleka hata kule kwenye Microsoft Word tumekuwa tukitumia sana, kwamba unapotaka kufanya kitu bolded unaenda unachagua B kisha kinakuwa bolded. Kwa hiyo hili neno hapa ni matumaini yangu kwamba litakuwa bolded. Sasa nikija nikireload, unaona hamna changes yoyote, maana yake bold ya B na strong inafanya kazi Kama kazi moja tu ya kubold. Okay, assume kwamba unahitaji kubold sentence nzima, utafanyaje? Je, utakuwa unafungua tena hapa tena unafungua tena sijui B, unakuja unaifunga kwenye is hivyo, na unakuja kwenye simply tena unafungua tena B, unaifunga, ndio hivyo? Hapana, sio hivyo. Utakachofanya utaweka bold neno lako zima ambalo watakaliwe bolded. Kwa sababu nataka bolded sentence nzima, basi B utaifungua hapa mwanzoni, kisha utakuja utaifunga hapa mwishoni kabla ya kufunga P. So utai close, utai save, then utakuja uta reload, utaona sentence yako nzima imekuwa nini? Imekuwa bolded. Sasa hivyo ndivyo unavyoweka bolded kwenye sentence yako. Okay, na ukinotice utaona kwamba ni paragraph ya kwanza tu ndio imechukua hiyo sifa. Paragraph ya pili haijaguswa. Kwa nini? Kwa sababu hatujaweka hizo sifa za bolded. Ndio maana sifa za bolded zimetokea tu kwenye paragraph ya kwanza peke yake. Ninatamani niendelee kukuonesha mengine mengine, lakini naona video itakuwa ndefu na nitakuchosha. Nikusihi tu kwamba katika video inayofuata tutaweza kwenda kuona namna ya kuweka heading au title katika website yetu, lakini pia ili tuweze kuipendezesha tovuti yetu tutaanza na somo la kuweka rangi. Tutaweka rangi background, tutaweka rangi kwenye sentensi zetu, lakini pia tutajifunza, kama muda utaruhusu, tutajifunza alignment, namna ya kuweka sentence, vitu kuvipangilia viwe katikati, kushoto, juu na chini. Nikusihi tu kama huja subscribe basi usubscribe, kama huja like, like, lakini pia usiache kushare video zetu ili ziweze kuwafikia watu wengi zaidi kama ambavyo wewe imekufikia na zinakubariki. Asante sana, hadi wakati mwingine. Asante kwa kuchagua Shule Tech. Mungu apate kukubariki.